Ili Yanga sasa hivi uweze kutoka naye sare, sikwambii kumfunga, utoke naye sare, lazima ufanye vitendo viovyo. Juzi tumetengeneza mkakati, tumefanikiwa kuungana na Azam, huyu jamaa akapata sare.
Upi tena pacha huo?
Mkakati kama ilivyoonekana, mashabiki wa Simba tulitia mkono.
Mlitia mkono.
Na mimi nilisema sehemu fulani, ili Yanga aweze kudondosha alama lazima tushirikiane, tukatia mkono na of course imetulipa. Wana Simba wote tuliana kwa furaha.
Juza hii Yanga gani?
Unajua, na ndio maana nasema hawa Yanga wanastahili hongera. Ikiwa timu inalalamikiwa ichezi vizuri, timu inampiga mtu chuma 7, inamfunga Singida chuma 3. Of course sisi wenyewe Simba tumeshindwa kuwafunga na bado timu inalalamikiwa ichezi vizuri. Unajua hizi propaganda jamani, ndugu zangu, tuziache. Tusiendeshe mpira kwa propaganda. Ukiangalia statistic, Yanga hii bado inakwambia ni bora. Unaweza kusema kwamba timu haichezi vizuri, lakini hebu ndio mashabiki wote wa Simba, timu haichezi vizuri, sisi tumewafunga au hao Azam na wao wamewafunga Yanga? Kwa sababu unaposema kwamba timu imeshuka kiwango ama icheze vizuri, mfunge. Timu haichezi vizuri, si ndio hapo kwa kuifunga?
Sema Yanga hii mbovu.
Kama Yanga mbovu ndio hapo kwa kuchukua pointi 3. Kwa nini wanashindwa kuchukua pointi 3? Brother, siku zote mimi nanyooka. Na mimi ya mambo ya Yanga ameshuka kiwango mimi siyataki. Mtasemaje timu mbovu wakati tunashindwa kuifunga? Yanga mbovu, Simba yetu nzuri, si ndio? Kwani tunashindwa kuifunga? Azam kwa nini tunashindwa kumfunga? Unajua leo hii Yanga inapotoka sare na timu yoyote, basi Yanga inaonekana mbovu. Kwa hiyo maana Yanga hastahili kupata sare. Yanga anatakiwa anashinda.
Hastahili kufungwa, hastahili kupata sare.
Kabisa. Yaani Yanga hastahili kupata sare, hastahili kufungwa. Na Yanga akishinda mechi zote wanasema Yanga ananunua. Anasema bodi ya ligi imempendelea Yanga. Wafanyeje hawa Yanga jamani? Unajua mnyonge mnyongeni, haki yake tumpeni. Tunatamani kuona Yanga inaanguka. Basi tutafute hoja za msingi. Tutafute mashiko. Tunapotaka kuidodosha Yanga Afrika. Wana Simba wote tunatamani tuidodoshe Yanga, lakini basi tutafute hata pointi za maana. Hizi sababu tunazoleta za utoto. Unajua katika makocha ambao bora katika ligi kuu yetu, basi huyu kocha Pedro aitwa nani Gonzalez, eh?
Gonzalez.
Maana mimi naona watu wa Yanga si wajui sana.
Sayansi la Yanga.
Umeona? Huyu kocha wao ni bora.
Ni bora kumbe.
Of course, kama ikiwa timu haichezi vizuri na bado inapata pointi 3, anaongoza ligi nani?
Yanga.
Bado Yanga. Utamwambiaje sio bora? Mwenye magoli mengi nani? Anaongoza mfungaji bora nani?
Huko huko.
Kwa nini unaidodosha timu?
Clean sheet huko huko.
Clean sheet wanaongoza wao. Unaposema Yanga imeshuka kiwango, unatumia kigezo gani? Wewe mtafute shabiki wote wa Simba, mwambie unasema Yanga haichezi vizuri ama Yanga imeshuka kiwango, unatumia kigezo gani? Unajua, kwa namna fulani mimi nashindwa kuelewa ndugu zangu wa Simba. Unapozungumza ukweli wanakwambia wewe sio mwana Simba. Yanga mbovu wanasema Yanga imeshuka kiwango, ndio pa kuifunga.
Ndio muda wa
Huu ndio wakati wa kuifunga. Unapokutana nao lazima tuwaletee magumashi. Aidha sisi Simba tumewaletea magumashi. Tena magumashi ambayo tumewaletea tumefurahia sare. Alikadhalika tumeshirikiana na Azam, ikiwemo kama tulichokifanya kitendo cha ovyo kwenye dressing room. Video ambayo imetembea kila mtu kaona.
Pacha, unakiri kile kitendo kusikika kwamba vyumba vya Yanga vinanukia ni dawa, kumbe mlishiriki.
Unajua sasa hivi kuna utandawazi. Sasa hivi kuna teknolojia. Unaambiwa ogopa teknolojia. Vile vitendo vimefanyika, kila mtu kaona, na ndio maana nasema ili Yanga sasa hivi iweze kutoka naye sare, sikwambii kumfunga, utoke naye sare, lazima ufanye vitendo viovyo. Lazima ulete vitendo vichafu. Vitendo vichafu tulianza sisi, wakafuatia Azam.
Na katika hivyo vitendo vyote hatujaweza kumfunga. Na ndio maana nasema, unajua katika makocha bora katika ligi kuu yetu Tanzania bara, basi huyu Pedro ni kocha bora. Huyu Pedro ana mifumo takriban 12. Kuna watu wengi hawamjui Pedro, huyu Pedro kocha wa Yanga. Huyu alikuwa katika timu ya, huyu ametokea Angola, kafundisha timu ya vijana ya miaka 17, akafundisha 18, akafundisha 19, akafundisha timu ya taifa ya Angola. Huyu amefanya kazi muda mwingi sana Angola. Kwa so far ni kocha bora. Huyu ana mifumo 12
Sio kumbeza.
na mpaka sasa hivi kashatumia mifumo mitatu.
Bado?
Bado mifumo mingapi? 9. Mimi naona hizi kelele wanazompigia mashabiki wenzangu wa Simba, tusimruhusu huyu akafungua mifumo yake, itakuwa ni hatari. Ikiwa ameleta mifumo mitatu tu na bado tumeshindwa kumfunga, vipi itakuwaje kwenye mifumo 9?
Unajua hii mapema kabisa hapo.
Unajua tuwe wa kweli. Huyu kocha mpaka sasa hivi wanambeza, lakini tumeshindwa kumfunga. Brother, hebu niambie hata wewe, tuwe wa kweli kabisa. Mtafute shabiki wote wa Simba au shabiki wote yule, unambeza huyu kocha wa Yanga, unatumia kigezo gani? Yanga iongozi ligi?
Inaongoza.
Na ndio maana nasema hebu tuache hizi propaganda. Haya mambo tuyaache, ndugu zangu wa Simba.
Uone
Hayana afya yote kwenye mpira wetu. Tunapotaka kuishusha Yanga, tutumie basi hata akili na maarifa. Hizi sababu za kitoto. Mtu anatuongoza ligi, yuko juu yetu, anaongoza magoli, utambeza kwa kipi? Na ndio maana mimi siku zote niko tofauti na mashabiki wote wa Simba. Nimeamua kunyoka, kusimamia msimamo wangu. Tumshushe Yanga, tumuongoze magoli, alafu ndio tulete propaganda kwamba Yanga imeshuka kiwango.
Sasa kwa Yanga hii unafikiri mnaweza mkamshusha?
Na ndio maana nasema haya bora. Naposema Yanga wametuzidi huwa na statistics. Hawa wanaongoza ligi yetu, wanaongoza magoli. Ili Simba ubingwa. Mimi sioni Simba yetu kwa wabingwa akiwepo Yanga Afrika kabisa.
Uioni?
Na huu kweli mashabiki wenzangu wengi wa Simba hawataki kusikia. Mashabiki wenzangu wa Simba unapoongea ukweli wanakuona wewe sio mwana Simba.
Kwa mwezi kuchukua
Na ubingwa sisi hatuwezi tukachukua akiwepo huyu jamaa.
akaondoke.
Huyu ndiye anatuadhibu kwa namna fulani. Juzi tumetengeneza mkakati, tumefanikiwa kuungana na Azam, huyu jamaa akapata sare.
Kati upi tena pacha huo?
Mkakati kama ilivyoonekana kwamba kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kuna mambo ya ovyo yalifanyika, ikiwemo tena huyu refari kwa 100% alitubeba.
Baba Yanga
Umeona, alibeba ndugu zetu Azam, ndio kilichosaidia kupata sare.
moja mbili.
Na hii mikakati bila kuendelea, brother, haya Yanga Afrika wanaenda kutumaliza.
Kumbe mikakati yote inahusika kwamba vyumba vya Yanga vilikuwa vinanukia midawa dawa sijui nini. Kumbe je, mlihusika pia?
Unajua kuna mwana Simba yote pale anaweza akabisha, lakini mwambie tulikuwa uwanjani, mashabiki wa Simba tulikuwa wengi, haijawahi kutokea.
Kwa kutosha.
Mashabiki wa Simba tulitia mkono, na mimi nilisema sehemu fulani, ili Yanga aweze kudondosha alama lazima tushirikiane.
Mlitia mkono eh?
Azam tuna ujamaa nao, Azam na Simba tuna unasaba, tuongee lugha moja, ndio kilichotokea, tukatia mkono na of course imetulipa.
Mkatia imewahi.
Wana Simba wote tuliana kwa furaha kumwona huyu jamaa ameangusha pointi 2, lakini kwa maslahi mapana ya mpira wetu. Mimi nilisikitika kuona kwenye vyumba vya kubadilishia nguo vya Yanga vikifanyiwa mchezo mchafu, na hili jambo alikubaliki. Tulienda mbali zaidi kuwafanyia ubaya, tungepambana kwenye pitch dakika 90, lakini haya mambo ya nje ya uwanja, haya mambo hayafai.